Habari yako mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, siku nyingine ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, nikiamini ya kwamba amekuwa pamoja nawe, ametembea pamoja nawe na amekuwa wa msaada sana katika maisha yako, kwani ni Mungu mwema na ni wa upendo. Tuna kila sababu la kusema sifa, utukufu zimrejee katika kiti chake cha enzi, kwa kuwa ni Mungu mwema. Na kualika katika Manyunyu ya Baraka tukapate kusikia kutoka kwa Mungu. Mimi naitwa Brian Nzioki, naamini ya kwamba tutabarikiwa na siku ya leo itakuwa ni siku ya baraka, na hakika nafsi ya kila mmoja itaweza kushuhudia ukuu wake Mwenyezi Mungu. Karibu sana tukapate kusikia kutoka kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji mwenzangu, na karibu tena kwa siku ya Jumapili, siku ya baraka, siku ambayo Mungu aliitenga ili tuweze kuketi pamoja naye chini ya miguu yake na kuketi pamoja kama mwili wa Kristo na kuweza kuhudumu katika kanisa lake. Jina ni Reverend Kiamba, Mwalimu EKIC Manza pale Machakos, na ninashukuru Mungu sana kwa kutulinda na kutuongoza wiki nzima katika hali zote ambazo amezidi kutuelimisha na amezidi kutuinua na hata kufungua macho yetu na mawazo yetu tuweze kutembea naye huku tukidhihirisha kwamba Yesu yu hai katika ushuhuda wetu na katika maisha haya tunayoishi. Tupate kuomba ni kwa ajili ya neno asubuhi hii. Mwenyezi Mungu, tuko mbele zako tukikushukuru kwa neno lako. Sante Mungu wetu kwa sababu umezidi kutuandaa wiki nzima na hata siku hii ya leo Mungu wetu ambapo uliitenga tuweze kuingia katika nyumba zako na kukuabudu ee Mungu wetu. Tunakushukuru kwa sababu Mwenyezi Mungu tumekupa nafasi hii ya kwanza kusikia kutoka kwako na kupata mwelekeo katika maisha haya ee Mungu wetu. Enenda ukambariki mtazamaji mwenzangu ee Mwenyezi Mungu, na katika shughuli zake za leo ee Mungu wetu ukambarikie na ukamuongoze ili ushirikiano wake naye Mungu wetu ukazidi kuimarika. Baba, tunajiachilia mikononi mwako, utubarikie pamoja na neno lako, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen. Basi mtazamaji, nakushukuru tena kwa kupata nafasi hii ama kuitenga nafasi hii tuweze kushirikiana tena siku hii ya leo, siku hii ya Jumapili, tukiwa na imani ya kwamba Mungu amekuwa pamoja nasi. Kuanzia Jumatatu tumekuwa tukisemezana mengi kuhusu unyenyekevu, ambacho ndicho kilikuwa kichwa chetu wiki nzima ama theme ya wiki nzima, kichwa juu ya kunyenyekea, ambapo tuliweza kujifundisha kwamba tunapaswa katika maisha ya leo kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu, mkono ulio hodari, mkono wa ushindi, mkono wa uponyaji na mkono ambao utatuelekeza kwa mambo tofauti tofauti. Tukasema tena ya kwamba katika hali za kunyenyekea Mungu anatupatia ule uwezo wa kuwa na moyo mmoja na kuwa na roho moja katika kuhudumiana na kutumika kwa kazi ya Bwana. Pia katika hali za kunyenyekevu tutagundua ya kwamba tunapaswa kuchukia giza, kupenda nuru na kutembea na Yesu. Katika hali hiyo pia, katika hali ya kunyenyekea tukasema kwamba hatutaenda kwa nguvu zetu, bali tutaweza kumtegemea Roho Mtakatifu katika hali za kutii na kuamini ili kuepuka ghadhabu ya Mungu. Na baada tukasema katika hali za kunyenyekea ni kwamba tutaweza kumruhusu Yesu atutumie na atumie vile tulivyo navyo ili aweze kutimiza mahitaji yetu na mahitaji ya wengine. Na hapo jana pia tuliweza kutambua ya kwamba katika hali ya kunyenyekea tutazitumia zile vipawa tuko navyo, tutaweza kutumia zile talanta tuko nazo, na tuweze kufanya kazi kwa timu, tuweze kufanya kazi kwa pamoja ili ndoto na maono na malengo yetu katika maisha haya yaweze kutimia. Ni wiki la tatu, Jumapili la tatu baada ya Pasaka ama baada ya Easter ama baada ya Pasaka. Na katika wiki hii na kuanzia leo ni wiki ya kutafakari, the week of contemplation, kwamba nilisema last week was the second week after the resurrection, na theme ilikuwa ni humility ama kunyenyekea. Na hii nayo ni wiki ya tatu, Jumapili ya tatu baada ya kufufuka kwa Yesu, na theme yake ama kichwa chake ni tafakari ama kutafakari. Na ninaposema juu ya kutafakari, sio ile tafakari ya babu ya Swale Mdoe, bali hii ni kutafakari juu ya mienendo yetu, kutafakari juu ya tabia zetu. Kumbuka bado tutatembea tukiandamana na Yesu Kwamba katika hali za kufufuka Yesu yu hai, na kama yu hai anahitajika kuonekana katika maisha yetu, na panapo kutafakari pana kujioji katika hali za kutafakari, pana kujirudi na kuona kama mienendo yetu inaambatana na matakwa ya Mungu. Kwa hivyo tafakari ambayo tutaisema wiki hii na ambayo itakuwa wiki hii ni kutafakari juu ya mienendo yetu, kutafakari juu ya tabia zetu, tafakari juu ya mazungumzo yetu, kutafakari juu ya matendo yetu. Na bado ni msimu huu tu wa kufufuka na matokeo yake na uhusiano wetu na Kristo. Mara nyingi katika maisha haya unakaa wakati mwingine unaona ya kwamba ni kama umekuwa ukiishi ukifuata uwezo wako mwenyewe, ukifuata hekima yako mwenyewe, ukifuata nguvu zako mwenyewe. Unaona ya kwamba unaweza kujitosheleza, unaona kwamba unaweza kujiongoza, kula kujipenda, na unapata kwamba unatafuta njia zako bila kumtegemea Mungu ili uweze kupata kile utakacho. But after some time unakuja kugundua ya kwamba umekosea njia na unahitaji kujirudi, unahitaji kuishi maisha ya utakatifu, unahitaji kuishi maisha ya kumwachia Mungu katika hali ya mapenzi na kuongozwa na hekima ya Mungu. Na kita katika hali hii ya kutojiongoza, ya kutojipenda, ya kutojitosheleza, unakule kurudi ili upate kushirikiana na Mungu na ushirikiane na wenzako. Katika mstari huu wa 7, wa 8, kuna mambo tofauti tofauti ambayo Yakobo anayasema pale na anatuelezea jinsi tunavyoweza kujirudi, kwa maana katika maisha haya ni kuanguka na kusimama, ni kusimama, ni kuanguka na kusimama, na safari bado inaendelea. Lakini ukijipata ya kwamba umejipata katika hali ya umeanguka na umeenenda kinyume na mapenzi ya Mungu, kunayo maelezo hapa ambayo tunaambiwa hapa kuanzia mstari huu wa 7, jinsi ya kujirudi, jinsi ya kurudi kwa njia ya kisawa, na hii ni kwa njia ya kutubu ama toba la kweli. Na katika toba la kweli kuna mambo mawili ambayo nataka nigusie tu, mambo mawili. Kwa maana panapo toba ni kwamba unasema unataka nao kushirikiana na Mungu vyema, wataka kuanza upya uenende na Mungu, wataka kuacha ya kale na Yesu afufuke kwa kweli katika maisha yako na mienendo yako. Jambo la kwanza ndio upitie kwa toba la kweli na utubu kwa kweli. Jambo la kwanza ni kwamba Yakobo anasema tuepukane, tuepukane na mambo, tuepukane na watu, tuepukane na vitu. Na katika hali ya kuepuka ni kwamba epuka kufuatilia mambo kama kipofu, epuka kufuatilia jambo kama kipofu, epukana na kukimbizana na mambo kama kipofu, enda na macho yaliyofunguka. Usijiachilie tu uenende. Yeyote atakayekuja, yeyote atakayekuja, vyovyote vitakavyokuja unapita navyo. Kuepuka ni kumaanisha jiachilie kwa Mungu. Usifuatilie mambo, usifuatilie jambo, usifuatilie watu kama kipofu. Enda na macho ambayo yamefunguka, ukijiachilia chini ya uongozi, chini ya uwezo wa Mungu. Na katika hali ya kuepuka unafanya uamuzi, na uamuzi ambao ni alive. Unaamua ya kwamba sitafuta tena, utaamua ya kwamba sita afya tena, unaamua ya kwamba sitashirikiana tena, unaamua epukana na mazingara, epukana na hayo mambo, epukana nayo ili uweze kutimiza kile ambacho kiko moyoni mwako, na uwe na ile toba ya kweli kuacha, ili uweze kuacha jambo na usonge mbele. Jambo la pili ni kwamba Yakobo anasema kwamba badala ya kushirikiana na shetani, badala ya kushirikiana na mazingara ambayo yanaweza kukupotosha na mazingara ambayo yatakurudishia tena ule utu wa kale, twaambiwa kwamba mpinge. Na katika hali ya kumpinga shetani kuna ahadi, ukimpinga atakukimbia. Na hivyo ndivyo Yakobo anasema. Na utampinga vipi? Kumbuka tulisema pale mwanzoni na katikati ya wiki kwamba you need to be alert, watch and pray. Kila wakati uwe na macho, uwe macho, ujipange sawa sawa, uwe na ile readiness ya kusense. Ukiona danger, ukiona kwamba hiki kikundi hakitanifaa, epukana nacho na kimbia. Ukiona kwamba haya mafundisho na yafundishwa hayatanifaa, epukana nayo na enenda. Usipingane na shetani. Ukiona kwamba zile tricks ziko mbele yangu, ni mitego ambayo shetani ameweka, ni mapembelezo yake, go with a clear mind.
Angalia kule, unaona kuna danger, epukana, kimbia na mpinge shetani. Katika mstari wa 8 Yakobo anatuambia ama anatuita ili tuweze kumkaribia Mungu, na pia kuna ahadi, ukimkaribia Mungu naye atatukaribia. Na katika hali ya kumkaribia na kukaribiana na Mungu, naweza kusema kwamba ni tendo la huruma, tendo njema la Mungu, na tendo ambalo ukimkaribia ni kana kwamba atakuhusisha. Ni sawasawa na kusema kwamba anakualika mketi pamoja, anakualika muwaze pamoja. Kumbuka tulisema kwingine kwamba usiende kwa nguvu zako uweze kumpinga shetani na usijishirikishe na mazungumzo naye, na kabla hujashirikiana naye nyenyekea mbele za Mungu. Na hili ndilo jambo ambalo Yakobo anasisitiza hapa kwamba katika hali ya kumkaribia Mungu kuna mahojiano. Katika hali ya kumkaribia Mungu anakuelekeza. Katika hali ya kumkaribia Mungu, kumbuka Zaburi ya kwanza, Mungu anajua njia ya wenye haki, bali njia ya wakosaji itapotea. Uko wapi? Mshirikishe Mungu, mkaribia naye ataweza kukaribia. Na katika hali ya kukaribia kuna mwelekeo. Kuna jambo lingine ambayo Yakobo anasema hapa, na anatuita sisi wenye dhambi tusafishe mikono yetu na pia tutakase mioyo yetu. Kutakasa, anasema kwamba sisi tulio na nia mbili. Kwa mara nyingine unapata unatumika kanisani, mara nyingine unapata unajitumikia, na hivyo anatuambia tusafishe mioyo yetu sisi wenye dhambi na wenye nia mbili. Tukiwa na nia mbili tunaambiwa tutakase mioyo yetu, tusafishe mikono na tutakase mioyo yetu, tuwe na ule mwelekeo, tuwe na uamuzi unaofaa. Kwa wasomi na wasikilizaji wa Yakobo hapa, ningependa kusema ya kwamba huenda walifikiria kwamba kile wanasafisha ni mila na tamaduni zao, mienendo yao, kwa maana walikaa chini ya mazingira ya sheria, lakini sivyo Yakobo anasema hapa. Anasema baada ya kujihoji, baada ya kutafakari, baada ya kuona kwamba umekosea njia, chukua about turn. About turn ya kuacha dhambi, kuwa na nia moja na kuanza kutumikia Mungu mpya. Na kile nasema kwamba hii ndio true repentance. Hii ndio toba iliyo ya kweli. Baada ya kujijua, baada ya kujioji na kuona kwamba umepotea, chukua about turn. Na katika kuchukua about turn, kuwa na nia moja. Nia moja ya kutumikia Mungu upya. Nasema nini? Wakati dhambi inaingia katikati yetu, na kwa yeyote yule ambaye ni mshirika, yeyote ambaye ni Mkristo, kunao mwanya unaingia katikati ya Mungu na yule mshirika. Dhambi ukatisha ushirikiano wa Mungu na mtu, lakini tukiziungama, anasema yeye ni mwaminifu na mwenye haki kutusamehe hata kututakasa. Na tukishafanya hayo mapenzi ya Mungu, tukishafanya hayo, basi tuambiwa nini? Tumejiweka kisawasawa, tunaambiwa tumeunganisha na Yesu na hata kufikia uzima wa milele. Na hilo ndilo jambo ambayo Yakobo anasema kwa katika hali ya kujioja. Kuna jioji, unaona kwamba hujaenenda kwa njia zinazofaa, about turn, go ya na nia yako ni kuwania ule uzima wa milele, ni kufikia ule uzima wa milele. Uwazi wa Yakobo kuhusu dhambi hapa anausisitiza katika mstari huu wa 8, na katika hali ya mstari huu wa 8 ni kama ananguruma. Na kunguruma kwa Yakobo hapa anasema nini? Itakaseni mioyo yenu, mikono yenu, na msafishe mioyo yenu. Na kile anataka tutakase ni nini? Mienendo, tutakase tabia, tutakase matendo, tutakase ushuhuda wetu uwe ni wa kweli, tabia zetu, mienendo ziwe ni za kweli. Na pia katika hali ya kusafisha mioyo, tusiwe na nia mbili, nia moja. Nia ya kuwekelea kila chochote ulicho nacho mikononi mwa Mungu, nia moja ya kumwachia Mungu yote, nia moja ya kuachia biashara Mungu, nia yote ya kumwachia Mungu familia yako, nia moja ya kuacha kila chochote mikononi mwa Mungu. Kwa hivyo wapendwa, tutasema nini? Utakaso kamili na utakaso unaofaa unahitajika katika msimu huu na katika majira haya ya Pasaka, kujitenga na mambo ya giza na kuwa na uamuzi imara. Kujitenga na mambo ya giza, kupenda nuru, kupenda Yesu na kuwa na nia moja, kuandamana na Mungu, ili baada ya kutumia maombi, baada ya kutumia sifa, baada ya kuwa na shukrani, utafakari, unjioji na kutambua hicho ambacho kinakubana, utambue hicho ambacho kinakuangusha, na kwa haraka kutubu na kuenenda katika njia ya sawa. Kwa hivyo tutasema nini? Tuombe Mungu aweze kutusikia, kutupatia Masikio ambayo yamefunguka kusikia sauti yake, masikio ambayo yamefungwa kwa sauti zingine zozote zile za kupotosha, mbali tuweze kusikia sauti ya Mungu peke yake, na macho ambayo yako wazi kuona ukweli wa Mungu, macho ambayo yako wazi kuona ukweli wa Mungu, sio kuona mali zetu, sio kuona dhambi, sio kuona mambo ya kutupotosha. Macho ambayo yako wazi yaweze kuona ukweli wa Mungu na njia zake, na mwisho kutupa mioyo iliyofunguka ili kumwelekea yeye. Mioyo iliyofunguka, mioyo iliyo wazi, mioyo ambayo inaweza kufunjika wakati wowote kutumika kwa kazi ya Mungu, mioyo ambayo iko wazi kumwelekea yeye na yeye peke yake. Mungu atubarikie siku hii ya leo. Mpendo, unapojiandaa kwenda katika kanisa, unapojiandaa kwenda katika kusanyiko la waumini, nenda tubarikiwe, tuenende na macho yaliyofunguka, tuende na moyo ulio wazi, tuende na masikio yaliyo wazi kusikia sauti ya Mungu, kufanya mapenzi yake na kumwelekea yeye na yeye peke yake. Na tuzidi kutafakari, tuzidi kuangalia mienendo yetu iambatane, ndio uhai wa Yesu uonekane katika maisha yetu. Kwa heri kwa sasa. Mungu atubariki na neema yake itutoshe siku hii ya leo. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako tukikushukuru. Umekuwa mwaminifu kwetu wiki nzima, na kwa kweli umeweza kutufundisha mambo mengi, e Mungu wetu, hali za kunyenyekea na hali za kutafakari juu ya mienendo yetu na hata ushirikiano wetu nawe. Ni nia yetu na ni matamanio yetu, e Mwenyezi Mungu, kukaa karibu na wewe kila wakati, kutukaribia Mwenyezi Mungu, tukikukaribia ili uweze kutuonyesha njia za kufuata, utuonyeshe mambo ya kuyafanya, e Mwenyezi Mungu, na kukuelekea kila wakati. Baba, namkabidhi mtazamaji mikononi mwako, neema yako ikamtoshe. Hali zote ambazo anapitia, hali zote ambazo anazijua, hali zote ambazo ziko wazi mbele zako Mwenyezi Mungu, wacha neno lako likazidi kumuinua, na wacha Mungu wetu atakapojiandaa kwa ajili ya kwenda kushirikiana na waumini kwenye nyumba zako tofauti tofauti, e Mungu wetu, ukaweze kutenda mema sawa na mapenzi yako. Tubariki Mungu wetu na tuinue, na wacha neno lako likazidi kuwa hai katika maisha yetu. Asante kwa sababu Mungu unatupenda na unatuwazia mema. Asante kwa sababu Mungu utakuwa pamoja nasi kila wakati. Tubariki na utuongoze katika hali zote, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen.
Neno lake Mwenyezi Mungu limetujia katika njia spesheli kabisa. Naamini ya kwamba tumebarikiwa, naamini ya kwamba neno hilo limetutia nguvu katika maisha yetu. Letu ni kujenga matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu, na hakika kwa kuwa yeye anatupenda atatembea pamoja na sisi. Na kushukuru kwa kuwa umekuwa baraka na wa msaada sana katika maisha ya ukuaji wa Undugu. Mwenyezi Mungu akubariki hadi siku nyingine. Kwa heri ya kuonana.